Tunaelekea mwisho wa mwaka. Tendency ni kwamba tunakuwa na ajali, yani kunakuwa na ile tabia ya kujitokeza ajali za hapa na pale. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu madereva mnakuwa na mategemeo makubwa kutokana na kuongezeka kwa abiria barabarani. Abiria wanakuwa na move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo na nyinyi vile vile mnakuwa na mihemko ya kutaka kupata abiria wengi na kusafirisha abiria wengi kwa muda mfupi, na hivyo wakati mwingine inatuletea ajali. Tumekuja hapa kufanya operation, lakini operation zetu si tu kwa ajili ya kukamata na kuandika fine, ni pamoja na kuelimishana kama hivi tunavyokutana. Tutakutana barabarani, tutaendelea kuelimishana kwa yale ambayo yanastahili, lakini yale ambayo hayastahili, kwa mfano dereva anaendesha gari hana leseni, ikiwa inamaanisha kwamba leseni imeisha muda wake, tutakuchukulia hatua. Dereva anaendesha miendo ya ajabu ajabu. Sisi tuko barabarani, tunaona jinsi mnavyoendesha barabarani, mnavyopinda makona, mnavyo overtake ovyo maeneo hatarishi, mnavyochomekea magari madogo, mnavyolazimisha kuchomekea maroli na miendo ya namna hiyo. Hiyo hairuhusiwi. Mnapita maeneo mbalimbali. Sasa njia zote hizo zina maeneo mengi hatarishi, milima, kona, madaraja, lakini wenzetu mna overtake mpaka kwenye hayo maeneo. Hiyo haitakiwi na hairuhusiwi kabisa, na ni hatari kwa maisha ya wale watu 50, 60 uliowabeba. Madereva msiendeshe na huku mmekunywa pombe. Msinywe pombe, endesha magari yenu. Haijalishi ni gari la biashara, haijalishi ni gari la private, imekataliwa kabisa. Tutawapeleka mahakamani na tutawavurugia utaratibu wenu wa maisha. Sasa hayo mambo kwa kweli mtakuja kuwaona mapolisi, jeshi la polisi wabaya haya, kwa sababu hatutakuwa na msamaha wowote.
Uongozi ambao umekuja hapa umetuelimisha vizuri. Natakiwa sisi kama sisi tuweze kudhibiti, kuepusha ajali barabarani ambazo hazistahiki. Na sisi wenyewe pia kwa sababu tumesikia, tutafikishia ujumbe na wengine ambao pia hawakusikia hili, kwa ajili ya kudhibiti nchi yetu isipate ajali mara kwa mara. Tuwe kipaumbele zaidi sisi madereva, kwa sababu tunabeba watu wengi sana. Kwa hiyo endapo itafanyika kitu ambacho hakipo, tutakuwa tunaathiri familia nyingine ambazo hazistahiki, watu watapata shida.
Kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, abiria changamoto wanazokutana nazo ni kuzidishiwa nauli. Nauli zinazidi sana kutokana na watu wingi wa watu, lakini sasa tunapoongea nao tunaambiwa lipa hii nauli halali ile ile abiria uliyezoea kuilipa kila mwaka. Kwa hiyo kwa sababu hiyo inabidi tutoe elimu kwa nguvu sana kwa ajili ya abiria wajue nauli ya kutoka checkpoint moja kwenda nyingine ni shilingi ngapi. Hiyo abiria wameshalielewa na tumewaambia wasikubali kuandikiwa tiketi za mkono.